Okay.
Anafanya kazi. Sasa unajua ameoa kwetu, eh? Ameoa kwetu.
Ameoa kwenu.
So amepata mtoto wa kutoka kwetu nyumbani, binti wa Kitaita, mrembo sana.
Okay. Uh-huh. Mm.
Mtoto mweupe, rangi imeshika vizuri, umbo aliumbwa nalo, mashallah, neema za Allah pia zipo.
Mm. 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 Woi, sasa hii
Yaani akawa amepata mtoto show, akawa amepata toto toto show, sema toto toto show, mwendo wake ni wa slow, na ukiona ndombolo na kwambia utablo.
ya leo sisemi. Mm.
Sasa akawa yuko naye. Unacheka nini sasa vizuri? Uko kwenye kauli ya siku, masuala mazito jamani.
Lakini kauli ya siku inafaa kuwa serious bwana.
Sasa ikawa tena watu wakafurahia, ikawa ni harusi kubwa ya kukata na shoka.
Ehe.
Alikuwa anafanya kazi katika serikali, alikuwa na hela hela zake kidogo.
Okay. Mhm.
Sasa alikuwa anaishi katika maeneo yanaitwa Kizingo kule Mombasa.
Eh.
Mombasa unajua kuna maeneo ya mitaa ya kitajiri, eh? Ni michache, si mingi vile.
Eh.
Utasikia Kizingo, utasikia Nyali, utasikia labda Ganjoni kidogo.
Mm. Nyali.
Sasa yeye alikuwa anakaa Kizingo, eh.
Oh, Ganjoni pia ni ya okay.
Alikuwa anakaa Kizingo, anafanya kazi kwenye serikali, ana hela zake kidogo, si haba.
Mm. Mm.
Anaendesha gari wakati ule Mercedes Benz, zamani zile ilikuwa si mchezo bwana.
Eh.
Na ni mzee ambaye nilimuona, si ati kwamba mimi sijui hii hadithi. Ni hadithi naijua, lakini sasa nilikuwa namjua.
Okay. Unaongelelea mtu unajua. Mhm.
Yaani ni mambo ambayo nilikuwa nikiyaona, ila nilikuwa sijui hadithi, lakini nilimuona na nilimjua mzee mwenyewe.
Okay. Eh. Okay.
Unaniona? Sasa niliambiwa hii hadithi baadaye, kwa sababu yule mzee alikuja akaongeza bibi wa pili.
Mhm. Mm.
Sasa watu wa nyumbani wakakasirika sana. Watu wa nyumbani wakakasirika sana alipoongeza bibi wa pili, unanielewa?
Okay. Eh, eh.
Wasema, ah, bana wewe sasa tulikupa mtoto uende ukamtese, uende ukachukue bibi mwingine, uende nini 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 nini. Ah, watu wakalalamika kweli kweli alivyoongeza bibi wa pili.
Eh. Eh.
Lakini yule mzee alikuja akamwambia mtu ambaye yuko karibu na mimi sana, kwa nini aliongeza bibi wa pili. Na ndio kauli ya siku hapa asubuhi ya leo, na ni hadithi ya ukweli kabisa kwamba alipomuoa yule mtoto wa kwetu, yule binti, yule toto toto show, mwendo wake wa slow, ukiona ndombolo na kwambia utablo.
Okay. Eh. Mhm. Yes. Eh. Oi, Jehova. Mm.
Sasa yule mtoto alipoolewa, yule mzee maisha yake yalianza kubadilika, unanielewa?
Eh. Mhm.
Especially ya kifedha, ikawa tena fedha zake hazionekani, unanielewa eh? Ikawa tena madeni yanaongezeka, unanielewa eh?
Huyu msichana wa Kitaita alikuwa anakula pesa yake sana.
Mimi nasema tu vile nilivyoambiwa. Sasa wewe wewe si lazima uweke hivyo, si lazima uiweke hivyo.
So huyu msichana huyu mtoto so ndombolo alikuwa anakula pesa yake.
Ikawa tena hela yake inakimbia sana, investment zake zinapungua, madeni yake yanaongezeka.
Eh. Eh. Lazima msichana mwenyewe alikuwa kutoka Taita.
Sasa siwache nimalize kauli, ama hii kauli ni yako?
Msichana wa Taita. Ah, basi maliza tu.
Basi malizia basi.
Maliza tu.
Sasa akamuoa madamu ambaye alikuwa anafanya naye kazi, alright, pale kwenye serikali.
Okay. Uh-huh.
Akamuoa yule madamu na akafanya harusi kabisa na yule mtoto tena ya pili kabisa, harusi kabisa full full.
Tena. Yes.
Na tukakasirika sana watu kutoka nyumbani. Mimi nilikuwa mtoto, lakini watu wa nyumbani wakakasirika sana.
Eh. Mm.
Lakini akamwambia yule mmoja ambaye tulikuwa naye karibu sana, mzee fulani ambaye ni wa karibu kwetu sana, akamwambia, bana, kuna watu hapa duniani au kwa Kiingereza ni kama bills, yaani kuna watu hasara na kuna watu baraka.
Mm, mm.
Umenielewa?
Uh-huh.
Yaani some people are like investments and some people are like bills, liabilities. Akamwambia kabisa.
Okay.
Yaani hayo maneno alipoyataja hivyo, ikawa ni hivyo na ikawa na ikawa na ikawa. Na by the way, alipomuoa yule bibi wa pili, can you imagine a man with two wives, na maisha yake akaanza kubadilika tena, akaanza kurudi tena, ikaanza kupenda tena.
Mm. Ikaanza tena kupanda.
Mara akanunua akajenga ghorofa zake tena kule, akaanza watoto wanasoma tena, wamerudi katika zile shule walikuwa wanasomea, maisha yake akaanza kurudi kawaida.
Oh. Ala.
Na alimwambia maneno mawili tu, kuna watu ambao ni hasara na kuna watu ambao ni faida.
Eh.
There are people who are liabilities in your life and there are people who are investments in your life.
We.
Just that, just that. Na aliishia vizuri sana, maisha yake baadaye yalikuwa mazuri sana yote kabisa.
Kwa hivyo huyu msichana Mtaita alikuwa ni liability.
So katika maisha yako chagua kwa umakini sana, chagua kwa umakini sana, na ukae ukitilia manani haya maneno kwamba kuna watu maishani mwako ni hasara tu,
Alafu Hey. Inaweza kuwa ni familia, inaweza kuwa ni rafiki, inaweza kuwa ni colleague, it can be anyone.
haijalishi ni hasara tu, yaani yeye ni hasara katika maisha yake, hakuna value anakuongezea.
Anyone. Kila saa ukikutana na yeye lazima kitu itoke. Inaweza kuwa ni pesa, inaweza kuwa anakuharibia mood yako.
Yes,
You know, anatoa tu.
anatoa tu. They don't give back into your life.
Hata kama ni maneno mazuri ya kukujenga, hana.
Nilikuwa na rafiki kama huyo.
Hana. Hana hata maneno ya kukujenga.
Kabisa.
Yeye they just take from you.
Yeah, always.
They take from you. They take from you. You will get tired and you will have to move, kama yule mzee alikuwa anafanya katika serikali.
Yaani ukiachana na huyu mtu unasikia maisha yako, unasikia uchovu fulani yenye haukuwa nayo, unasikia kuna kitu kimetoka kwako.
imetoka Unasikia Unasikia huu.
Yeah. Very true. Very true.
Chagua kwa makini sana. Usikae na hawa watu ambao ni hasara tu and they just take and take and take and take.
Kazi yao ni kutoa tu.
They don't give, they don't give, they don't give.
Wow.
Alright? Ndo kauli ya siku asubuhi ya leo.
Nzuri. Thank you.